Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wakati mataifa yakipambana kwa ajili ya kumaliza vita huko nchini Ukraine, lakini pia rais wa Ukraine mwenyewe Volodymyr Zelensky akiwa tayari kumaliza vita hivyo, akisema kwamba anasubiri kile ambacho kitaelezwa na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump wakati atakapoingia madarakani. Mataifa ya NATO yamekuwa yakimshinikiza Bwana Volodymyr Zelensky kuendelea na vita. Kwa mujibu wa Marine Le Pen, kiongozi wa kundi la wabunge wa chama cha National Rally cha Ufaransa, anasema kwamba nchi za kimagharibi zinaendelea kuisukuma Ukraine kuendeleza mzozo na Urusi. Vita hivi vitakwisha, alisema katika mahojiano na gazeti la El Pais la Uhispania. Nilisema tangu mwanzo Ukraine haiwezi kushinda mzozo huu, alisema. Tunaisukuma kuendeleza vita, Le Pen aliongeza. Njia pekee ya Ukraine kushinda itakuwa kwa NATO kuingilia kati, na hiyo itakuwa vita kuu ya tatu, alisisitiza mwanasiasa huyo. Hata hivyo, aliliambia gazeti hilo kwamba anaamini rais mteule wa Marekani Donald Trump anaweza kufanya mazungumzo na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky kutafuta suluhu ya kidiplomasia ambayo anaamini inaweza ikapatikana. Amesema kwamba haamini kwamba rais wa Urusi ana matarajio ya kuishinda Ulaya, lakini anaamini kwamba mpango wake ni kuhakikisha amani na kuwepo katika nchi za Ulaya. Aliongeza kuwa Putin ameweza kurejesha jukumu muhimu la Urusi kwenye jukwaa la ulimwengu. Anasema kwamba wakati huu rais huyo wa Urusi aliweka wazi mpango wake wa kumaliza vita huko nchini Ukraine, lakini pia alisema kwamba ni wakati sahihi wa kumaliza mapambano baina yake na Ukraine, lakini ni wakati sahihi wa mataifa ya magharibi hasa NATO kuweka tofauti zao juu ya vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Anaamini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yuko tayari kwa ajili ya kumaliza vita hivyo, lakini anatiwa wazimu na watu wa magharibi hasa NATO. Mataifa ya NATO wakati huu yamebeba taswira ya kuimaliza vita hivyo kwa kuipiga Urusi, jambo ambalo haliwezekani, Le Pen alisema. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, Mark Rutte, kiongozi mkuu wa NATO, amesema kwamba watakuwa tayari kupambana na Urusi kwa ajili ya kuisaidia Ukraine ikiwa Marekani itajiweka pembeni wakati wa utawala wa Rais Donald Trump ambaye atachukua mamlaka mnamo Januari mwaka 2023. NATO imeeleza wazi kusema kwamba wakati huu wanapaswa kuwa makini, kwani rais wa Marekani, rais ajaye Bwana Donald Trump, anaweza akajitoa katika muungano huo kama alivyotishia kujitoa wakati akiwa rais miaka iliyopita katika awamu yake ya kwanza. NATO imesema kwamba ni wakati wa kujiandaa kushirikiana kwa ajili ya mapambano dhidi ya mataifa hasimu hasa Urusi ambayo wakati huu imekuwa ikijitanua na kuchukua ama kuteka maeneo ya mataifa mengine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni miongoni mwa wanasiasa kutoka nchini Ufaransa kupitia chama cha National Rally, Bi Marine Le Pen, ambaye amesema kwamba moja kati ya mambo ambayo yanafanywa na mataifa ya NATO ni kuishinikiza Ukraine kuendelea na vita, wakiahidi wataipa mabilioni ya dola kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi, wakati ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiwa mwenye kukata tamaa kutokana na ukweli kwamba wakati wa miaka 2 kuelekea mitatu ya vita baina ya Urusi na Ukraine, mataifa hayo mengi yalikuwa kimya isipokuwa ni Marekani iliyokuwa ikitoa fedha nyingi kwa ajili ya vita hivyo pamoja na silaha. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, tutakuwa tukikujuza mambo mengi yanayojiri ulimwenguni. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.